Ni kwa wakati mwingine tena, ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, ninaomba nikukaribishe katika meza yetu ya habari ili kusudi uweze kupata kufahamu ni yapi ambayo yamejiri hivi punde. Hivi punde tumepata taarifa hii ambayo tumeipata kutoka katika chanzo chetu cha habari cha Jambo TV, ambapo Jambo TV wanatujuza yafuatayo. Sikiliza hapa. Serikali yafuta maamuzi ya hayati Magufuli, jiji la Dar kurejeshwa. Serikali yafuta maamuzi ya hayati Magufuli, jiji la Dar kurejeshwa. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Mohamed Mchengerwa ametoa agizo la haraka kwa katibu mkuu wa wizara hiyo kuhakikisha mchakato wa uanzishwaji wa jiji la Dar es Salaam unakamilika kabla ya mwaka 2025. Waziri Mchengerwa ametoa agizo hilo Oktoba 24 mwaka huu wa 2024 wakati wa hafla ya utiaji saini mikataba ya ujenzi wa barabara katika halmashauri tano za mkoa wa Dar es Salaam, hafla iliyofanyika katika uwanja wa Mwembe Yanga, Temeke mkoani humo. Ni lazima Dar es Salaam hii hapa ndipo makao makuu na kitovu cha biashara. Dar es Salaam hii tukiijenga vyema, maana yake taifa letu litaongeza mapato, kodi zitaongezeka, wageni mbalimbali watakuja hapa kuishi na kufanya biashara, amesema Waziri Mchengerwa. Aidha, amesisitiza umuhimu wa kuboresha miundombinu katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kukuza uchumi na kuongeza mapato ya serikali. Ameainisha kwamba ujenzi wa masoko, ukarabati wa barabara na utekelezaji wa miradi mingine mikubwa ya maendeleo unaolenga kuboresha hali ya miundombinu ya Dar es Salaam unapaswa kwenda sambamba na uanzishwaji wa jiji la Dar es Salaam. Tunajenga masoko, tunakarabati na kujenga barabara zote. Karibu kilomita 250 zimezungumzwa hapa na mikataba inakwenda kusainiwa leo, amesema Waziri Mchengerwa. Ameeleza kuwa tayari mikataba ya ujenzi wa barabara hizo itasainiwa na kuanza kutekelezwa mara moja, akisisitiza kuwa mji wa Dar es Salaam una nafasi muhimu sana katika kuchangia uchumi wa nchi. Aidha, Waziri Mchengerwa amewataka watendaji wa wizara yake kufanya kazi kwa ufanisi na kuharakisha mchakato wa kuanzishwa kwa jiji hilo, akisisitiza kuwa agizo hilo ni sehemu ya maelekezo ya Rais Samia Suluhu Hassan. Mchakato wa uanzishwaji wa jiji la Dar es Salaam usichelewe, ufanyike mara moja. Wataalamu wapo, waharakishe, wasinichokonoe chokonoe, amesema waziri, huku akitoa angalizo kwa naibu katibu mkuu wa TAMISEMI. Wakati wa hafla hiyo, Waziri Mchengerwa amebainisha kuwa maboresho ya miundombinu yanayofanyika jijini Dar es Salaam ni muhimu ya juhudi za serikali ni sehemu ya juhudi za serikali kuboresha huduma za kijamii na kuongeza tija katika sekta mbalimbali za kiuchumi. Kwa mujibu wa Mchengerwa, utekelezaji wa mikataba ya ujenzi wa barabara zenye urefu wa kilomita 250 katika mkoa wa Dar es Salaam ni hatua muhimu kuelekea katika kutengeneza jiji lenye miundombinu ya kisasa na ya kuvutia zaidi. Ikumbukwe kwamba Rais wa awamu ya tano wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli alitangaza mwaka 2021 kulivunja jiji la Dar es Salaam na kupandisha moja ya manispaa zake kuwa jiji, ambapo halmashauri ya manispaa ya Ilala ilifanywa kuwa jiji la Dar es Salaam. Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, hiki ndicho ambacho kimetufikia muda huu ama punde katika meza yetu ya habari, nasi tukaona ni vyema zaidi tuweze kukisogeza kwako, nawe pia uweze kupata kufahamu yanayoendelea kuhusiana na hiki ambacho tumekisogeza kwako, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu.
Wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako? Hebu share mtazamo wako na maoni kupitia hapo chini kwenye upande wa comment. Asante sana kwa kuungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa habari hii, ni kushukuru sana. Lakini pia niendelee kuwasihi ndugu watazamaji na wafuatiliaji wetu, endeleeni kukaa karibu na chaneli hii kwa habari zaidi. Na wale ambao bado hawaja subscribe, kwa maana kwamba hawajajiunga na familia hii ya Habari Kiganjani, wafanye kusubscribe sasa ili kujiepusha kupitwa na habari pamoja na matukio mbalimbali pindi yanapokuwa yamejiri ama yanapokuwa yametokea. Hii ni Habari Kiganjani, channel pendwa kabisa kwa Watanzania na channel ambayo muda wote na wakati wote huhakikisha ya kwamba unasogeza matukio yote yanayokuwa yametokea hapa ndani, lakini pia na nje ya taifa letu pendwa kabisa la Tanzania, ili kuhabarisha umma wa Tanzania na nje ya Tanzania kwa manufaa yao wanaohabarishwa.